Hello viewers, welcome back to this channel. Guys, leo nimesema niwaletee this guy called Coach Patrico. Coach Patrico is a guy who has been working in Dubai. Huyu jamaa anafanya kazi Dubai na bibi yake. So guys, sometimes mi husema kushirikiana kwa ndoa inakuanga kitu ya maana sana. Because hii ukiangalia ni watu wenye wameshirikiana, wamekuwa pamoja, wanakaa chini, wanapanga kitu, watufanye hivi na inafanya, wanafanya, na hii yote inaletangwa na mwanaume. Unajua sisi wanawake, most of sisi wanawake tunakwanga watu wa maendeleo, tunatakanga kufanya kitu na tunafurahianga wakati tumekaa chini, tumepanga tufanye hivi na hivi, kitu inafanyika. Mi aki na congratulate huyu Coach Patrico. Maze, Coach Patrico, it's a very good guy. Mi aki naongea juu Coach Patrico, kuna wakati niliongea na yeye kwa TikTok, alikuwa anaongea kitu fulani na nika comment kwa video yake. Na imagine Coach Patrico alikuja inbox kwa hiyo TikTok akanijibu. Yaani alinijibu vizuri mpaka nikaridhika. Yaani niliona ni mtu mwingine mwenye ana class, yani abagui watu. So na before akuje kwa nini anijibu, maybe hata alipitia kwa profile yangu akaona mi ni somebody, ni mtu tu niko local, si class yake, but ile kitu nilimuuliza alihave kunijibu kwa heshima yake. So niliheshimu huyu jamaa na that's why ameweza kucooperate na bibi yake, wameweza kufanya hii maendeleo yote guys. Hii haiwezi fanywa na mtu mwenye hajielewi, ni ngumu. Hebu tuone Coach Patrico anasema nini na hii nyumba vile walikuwa wanasema.
Unajua nilikuwa nacheka the other day ati mtu akawa ananiuliza ati coach, kwani hiyo nyumba yako haiishi boss?
Ni kweli kuna watu wengi sana walikuwa wanauliza mbona hii nyumba ya Coach Patrico haiishi. Ni kweli watu wengi waliuliza maswali mingi that hii nyumba ya Patrico haishangi. Kuna wakati alijibu ya kwamba that yeye hana haraka ya kujenga juu hata akijenga hiyo nyumba iishe, watoto wake ni wadogo, hakuna mtu wa kuishi huku. Yeye anaishi Dubai, anafanya kazi Dubai na bibi yake anafanya kazi Dubai. So akiharakisha kujenga hii nyumba, afanye aharakisha ajenge venye hataki, haitasaidia juu hakuna mtu atakuwa anaishi. So that's why ali take time kujenga hii nyumba yake. So you can see guys, hey, azee hii nyumba ni tamu, nyumba ni hey. Na hapa nayo pesa ametumia millions of money, millions. Hii nyumba si ya pesa kidogo. Ile kitu inanifurahisha ni hajaita watu kwenda kufungua nyumba yake. Yeye mwenyewe alitangulia kwenda kuifungua na familia yake. Hai. Si wengine hapa, oh, na machopa walandi huko waende wakafungue nyumba. Coach Patrico ameamua kuifungua na familia yake bila kelele. Yeye na familia yake, yeye bibi yake na watoto wake guys. Wa? Hao wengine baadaye. Kama kuna kuita watu wafungue nyumba watakuja baadaye. But yeye na familia yake kwanza. I like that. Coach Patrico, mazee Mungu aendelee kumweka. I think wale wamefuata Coach Patrico wameshasikia life history yake. Ni jamaa anafanyanga Dubai. Sijui anafanyanga kazi gani, but juzi ameonyesha alienda Dubai akaanza na security. Na security, imagine. Uwezi hata bibi yake kazi yenye anafanyanga Dubai ni mahali tu kwenye tu kwa kuuza, sijui ni shop ama ni nini, but guys, mi napenda hawa watu juu wana kenye wanapata wanaiweka pamoja, wanaelewana, na ule mwenye angeangusha hii marriage ni coach tu. Coach Patrico ndo angeiangusha. Juu wanaume, the moment mumekaa chini, mumeongea, mumeelewana, mumesikilizana, yani mumejadiliana mufanye kitu, wanaume ndo wakujanga kuangusha. Juu akisha save tupesa tufike penye hata hatuyuko, anaongeza mwanamke mwingine, mnaanza kusumbuana, oh sijui ako na sijui nani. Hivyo tu ndo wanaume wanaharibingi mambo masao.
Hakuna venye unaweza simamisha nyumba kama hii ukiwa na uhusiano na mwanamke mwingine apart from your wife. Haiwezekani, my friend. Na wale tu wanafanyanga hizo vitu kama hizo, mwishowe they end up dying poor, most of them. Kama unajua uko strong, hauna means zako strong za kutafuta pesa, na umepatana na mwanamke, mmeoana, mmeshirikiana, mfanye maendeleo, yeye analeta hii na wewe unaleta hii, wazee, unafaa ukue kama Coach Patrick mazee. Huyu jamaa amejaribu sana, amejaribu sana, na hakuna siku ameacha bibi yake nyuma ama kumuonyesha. Na ukiangalia bibi yake unaona ni msichana ako na vijana wakubwa na bado anakaa msichana wa ako huku 20, 20, 21 years, 20 years mazee. Na huyu si msichana. Ukiangalia huyu ni mtu, hawa vijana si wadogo, na kama ni mama yake, si eti ni kama ni mzazi mama ya hawa watoto real. Huyu ni mtu anaelekea huko 30, 30, ako over 35. Juu huwezi pata huyu first born ukiwa una miaka kidogo, hiyo ni miaka inaelekea 35 years. You see? But anakaa kama ako under 18 sababu ya wanasikizana na bwana yake, chenye wanaongea, chenye wanakaa chini, wanajadiliana, wanaelewana guys. Hiyo tu ndio ile kitu inakuanga maana sana, muhimu sana kwa familia. But wanaume wa siku hizi ama wa sijui siku za gani wako kwa hiyo. Ukipata mwanaume kama huyu unaambia Mungu asante. We, juu guys, Coach Patrick amekuwa akiongelesha wasichana wa Gulf, wanaume wa Gulf, wenye wanafanya Gulf, wenye wanasema pesa ya Gulf isaidii. Patrick amesema hakuna mahali pengine hufanya kazi, anafanya kazi Gulf na ndio imemsaidia na ndio amejenga mjengo kama huyu. Juu na gari kubwa zenye anatembea nazo na ni pesa. Hata huyu naye ni mashetani amechukua. Ai. Juu Prezo Logistic watu walisema ni mashetani yako nazo. Huyu naye ni mashetani amechukua. Yeye mwenyewe alitoka Kenya kaenda kufanya kazi Dubai, kazi ya kaanzia security. Huwezi jua hata alifagia, huwezi jua mahali alianzia ndio akafika mahali yako. Guys, watu wanajipanga na chenye wako nacho. As long as we waste na njia ingine na kuoa wanawake, unaweza enda mbali sana. Mukieka minds pamoja, my friend, mnaweza enda mbali sana. Mbali, mbali, mbali. Na ndio hapa unaona huyu jamaa amefika. Unaona huyu jamaa amefika hapo hapo. Mtamuonea kwa kamera, lakini kuna vitu yeye huwa entertain, and I like that. I like that. So guys, keep on subscribing, sharing and commenting to my videos. Bye.